Kitu ya kihenga hii, watu wa enzi zile ni wachache, I know ni wachache watakao kuwa pamoja na mimi kwenye hii. Okay, let's go. Nataka nijaribu nione kama nakumbuka maneno ya huu wimbo. I think I do. Okay, let me go. Usihofu sauti yangu. Okay, sauti yangu is, you know. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi wana wa manabii. Ngoja tuende sauti ya nne ile be. Elisha, angalia basi mahali tukapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani twakuomba kila mtu moja tujifanyie huko mahali pa kukaa, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, twendeni. Watu mmoja akasema, uwe nasi si uwe pamoja nasi. Akajibu akakwenda, sikumbuki. Akaenda pamoja nao, akaenda pamoja nao. Nao walifika Yordani na kukata miti, lakini mmoja wao alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha kwanzia hapo ndo nakumbuka sana. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile, kwani kiliazimiwa kile. Wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Wakamwonyesha mahali. Pastor Rose Gama, kakitupa pale pale, kiwa ikaelea. Akasema kiokote, akakata kijiti, kakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Basi akanyosha mkono siukumbuki vizuri man. Sasa Ulyankulu umepatia. Yeah, nimezibamba hizi nyimbo na nitazimba zote. Kesho tutaimba mwingine. Nawe ndugu kumbu, ndiyo kaka Lucas, barabara ya 13 za zamani hizi. Muondoka ni wapi ulikocheza wokovu?
Kumbuka ni wapi ulipoteza kipawa, mwonyeshe Yesu, mwambie Yesu, waambie watumishi wake. Nyimbo, maneno haya siku hizi watu wanaimba kwa nadra sana. Mwambie Yesu, waambie watumishi wake, uombewe upate woko, urudi, urudi, urudi uombewe. Yani hizi nyimbo yani hao walikuwa yani walikuwa wanaenda wanachukua yani kama paragraph nzima yani ya Biblia. Siku hizi yani mimi sisikii kwaya nyingi zikiimba au waimbaji wengi wakiimba vitu kama hivyo. Yani kama anachukua nani, siku hizi yani tofauti kabisa. Na afu jambo jingine, uimbaji siku hizi ni mara chache sana unakuta watu wanaimba nyimbo za tubu, acha dhambi, hukumu inakuja. Hayo maneno siku hizi tunaimba mambo matamu matamu tu yani. I mean, ndo mtazamo wangu so far. I mean, ndo utasikia nyimbo ambazo watu tunapenda zile nyimbo za kutufariji fariji. Of course it is good, sio mbaya, lakini vizuri wakati mwingine tunapaswa tunasikia zile nyimbo za kutuonya, za kutukumbusha, za kutuchoma, za kutusaidia kutuweka sawa, you know, sio kila wakati tunasikia ile comfortable gospel. Yeah, so hizi nyimbo hizi za enzi hizo man, yeah, zilikuwa ni full gospel. Hey, God bless you guys. This is Sunday, I believe. Kwa wale ambao wameshaenda kanisani, mmepata baraka zenu, na sisi ambao tunajiandaa kuche twende machachi, tunasubiri twende tukapokee baraka zetu. Peace out. Kesho nitaimba wimbo mwingine, tutafuta wimbo mwingine wa barabara 13 au nani Nkinga kwaya au kuna ile kwaya Kola Ndoto, I love it. Kina St James. Ilikuwa alfajiri ya Jumapili. Tan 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 pan tan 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 tan. Yesu katoa uzima wa bure autakaye. Haha.